Unahitaji nguvu mpya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 ni mstari ambao mara nyingi tunausoma na mara nyingi pia umekuwa ukiusoma. Hapo ndipo ambapo nitakuwa nikihubiri mambo kadhaa katika somo hili. Unahitaji nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji nguvu mpya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria hadi miisho ya dunia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anatazamia kwako vitokee, lakini haviwezi kutokea kwa sababu ya uhaba wa nguvu. Unapokosa nguvu, kuna vitu automatically havitakuja. Na unapokosa nguvu, kuna vitu automatically Mungu hataviruhusu vije kwako. Na Mungu kuna vitu ataviachilia kwa sababu ya nguvu ulionayo na nguvu unayoendelea kuipata. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anasema ya kwamba inatakiwa ujae nguvu kuyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, kuna viwango utaweza kufika bila kuongezeka nguvu. Kuna viwango hautaweza. Yaani iwe katika habari ya maisha ya kawaida, iwe katika habari ya huduma, kuna viwango hutaweza kufika usipoongezeka nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoongezeka nguvu. Biblia inasema Yesu akakuwa akaongezeka nguvu rohoni. Biblia inasema pia kwamba Yohana alikuwa akaongezeka nguvu rohoni. Kwa hiyo nguvu ni kitu ambacho inatakiwa kila mtu aweze kukichuchumilia na kukitafuta kwa juhudi, kwa sababu nguvu ni kitu ambacho kinahitaji jitihada ya kutafutwa. Nguvu haiji hivi hivi, nguvu inahitaji kuzalishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tumeokoka na tumepewa uweza juu yetu na mamlaka juu yetu ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ina namna ya kujizalisha kulingana na mazingira. Inaitwa dunamis power. Ina uwezo wa kujizalisha, wa kujimultiply na ina uwezo wa kupungua. Ina uwezo wa kupungua. Kwa hiyo Mungu anataka nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna viwango hutaweza na kuna mazingira utaweza kupenya bila kujawa nguvu ya Mungu, nguvu mpya. Kwa hiyo Mungu anataka unatakiwa ujae nguvu mpya. Kwa hiyo unahitaji nguvu mpya. Haleluya wapendwa, ili uweze kufika viwango fulani. Yapo utaendelea kupiga mbizi kawaida. Kuna vitu unaendelea kujaribu lakini vinaharibika. Kuna vitu unajaribu lakini vinaharibika. Kuna vitu unajaribu lakini vinaharibika. Lakini sababu ya mambo kuharibika, nguvu yako ni ndogo. Nguvu yako ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu yako ni ndogo. Jitihada yetu na mipango yetu haiwezi kutimiza baadhi ya mambo. Inahitaji Mungu mwenyewe na uweza wake uweze kushuka. Haleluya. Haleluya. Andika hicho. Kuna viwango hutaweza kufika bila kuongezeka nguvu. Hilo ndio jambo ambalo Bwana anataka aseme na wewe. Kuna viwango hutaweza kufika bila kuongezeka nguvu. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kuna mambo hutaweza kuyafikia kwa nguvu ulizonazo. Yaani nguvu ulizonazo kuna mambo hutaweza kuyafikia. Zekaria 4 mstari wa 6. Mungu alilituma neno kwa Zerubabeli. Anamwambia si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Kuna vifungo havitakuachilia hadi nguvu yako imeongezeka. Hadi nguvu yako imeongezeka. Tutafungua kitabu cha Waamuzi sura ile ya 15.
Na mtu mmoja atatusomea ule mstari wa 14. Waamuzi sura ya 15 mstari ule wa 14. Mmoja aliyefika mahali hapo anaweza akatusomea, na baada ya hapo nitakuwa nikihubiri maneno haya ya Mungu aliyotupatia. Waamuzi 15:14, Biblia inasema hivi: Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamwijia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Kwa hiyo kuna vifungo havitaweza kuachilia maisha yako mpaka umeongezeka nguvu. Mpaka umeongezeka nguvu. Unajua ni kweli kabisa kwamba tumeokoka na tuna Mungu, lakini ni kweli pia halisi ya kwamba tupo kwenye vita ya kila wakati. Yaani hujaokoka vita ikaondolewa, vita ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mapambano yapo, na nguvu ya kukuvuta, nasemaga nguvu ya kukuvuta ni nyingi kuliko nguvu ya kukupeleka mbele. Yaani nguvu ya kukurudisha chini katika maisha yako, hata kwenye huduma, hata kwenye vipawa, hata kwenye karama, ni kubwa kuliko nguvu ya kukupeleka. Kwa sababu nguvu ya kukupeleka inahitaji wewe uweze kutia bidii, lakini nguvu ya kurudisha iko pale automatic kila wakati inakuvuta. Kwa kuna mambo hayawezi kubadilika kwenye maisha yako usipopandisha viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotaka nguvu mpya, utaendelea kuwa kwenye bondari fulani, utaendelea kuwa kwenye mipaka fulani, utaendelea kuwa kwenye kuta fulani, utaendelea kuwa kwenye uzio fulani. Lakini kadri viwango vyako vinavyopanda na kadri nguvu yako inavyoongezeka, hapo ndipo naona kuna mambo yanabadilika, na hapo ndipo naona kuna mpenyo unatokea, na hapo ndipo naona kuna furaha ya Kristo inazaliwa ndani ya maisha yako. Unapokuwa na ukame ndani yako, manake uko peke yako na nguvu yako ni haba. Na nguvu yako inapokuwa haba ni rahisi kufungwa. Ni rahisi kufungwa. Wana wa nuru wana uwezo wa kufungwa wasipokaa vizuri na wakapandisha viwango vyao vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Andika jambo lifuatalo. Tupo katika wakati ambao nguvu ya Mungu inahitajika kwa wingi kuliko wakati uliopita. Tupo katika wakati ambao nguvu ya Mungu inahitajika kwa wingi kuliko wakati uliopita. Yaani mazingira ulionayo, nguvu ya Mungu inahitajika kwa wingi kuliko wakati uliopita, kuliko ulikotoka. Kazi ulionayo inahitaji nguvu kubwa ya Mungu kuimaintain kuliko kipindi kilichopita. Elimu ulionayo inahitaji nguvu ya Mungu kubwa kuimaintain kuliko wakati uliopita. Huduma ulionayo inahitaji nguvu ya Mungu kubwa kuimaintain kuliko wakati uliopita. Kwa hiyo viwango vyako vinatakiwa vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango vyako vinatakiwa vipande na viwango vyako vinatakiwa viongezeke. Wakati ambapo viwango vinabaki kawaida, maanake umetambulisha maisha yako kuwa ya kawaida. Na wakati ambapo viwango vyako vinaongezeka, maanake kuna level unatoka na kuna level unakwenda. Kwa hiyo katika maisha yako usibaki na nguvu ile ile. Nguvu uliyopokea mwaka jana usitembee nayo mwaka huu. Mwaka huu unahitaji nguvu mpya, na nguvu ambayo unayo mwaka huu usitembee nayo mwaka ujao. Mwaka ujao unahitaji nguvu mpya. Kwa hiyo huwezi kupenya bila nguvu mpya, na huwezi ukavuka bila nguvu mpya, utabaki pale pale. Maisha ya watu wengi huwa yanazunguka, yanarudi pale pale. Anajaribu, anakwenda, anasogea, lakini baada hapo anarudi pale pale. Anajaribu, anakwenda, anasogea, lakini baada hapo anarudi pale pale. Kwa nini? Mungu anatamani kumwongeza, Mungu anatamani kumzidisha, Mungu anatamani kumbariki, lakini nguvu inayomwezesha kuweza kutunza baraka na kutunza muujiza ni ndogo. Ndio hiyo anayosema katika Efeso 3:20. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno, mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyaomba kuliko yale tunayoyawaza, lakini kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa iko nguvu ambayo inamsababisha Mungu aweze kutenda mambo makubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko yale unayoyawaza, kuliko yale unayoyaomba. Kwa wakati mwingine maombi yako unaomba vitu vya kawaida, lakini unapokuwa na nguvu ya Mungu automatically ile nguvu ya Mungu ina kazi ya ziada ya kukutengenezea nafasi mpya, ya kukupa majibu mapya, ya kukusogeza mbele zaidi kuliko unavyoweza kuomba, kuliko unavyoweza kuweza. Kwa hiyo nguvu ya Mungu na ijae kwa wingi ndani yako, maana huo ni mtaji wako wa maisha. Haleluya pendwa, nguvu ya Mungu. Utaogopeka na wachawi kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Utaogopeka na waganga kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Utaogopeka na maadui kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Na unapoikosa ile nguvu ya Mungu unakuwa wa kawaida. Kwa hiyo tunamwona Samsoni wakati ile nguvu ya Mungu imemshukia, watu wamemwendea, wamemfunga, lakini bado yupo vifungoni. Anachohitaji mbele za Mungu ni nguvu. Na Biblia inasema nguvu iliposhuka, Biblia inasema vifungo vinaachia kwa sababu ya uweza ulioshuka. Kuna mambo iliyoachia anahitaji nguvu. Kuna mambo iliyoachia anahitaji Roho Mtakatifu. Hauwezi kwenda zaidi ya kiwango cha roho wako. Haleluya pendwa. Kutamani kupo, yaani unatamani mazingira fulani Mungu akusaidie, lakini Mungu hataweza kukusaidia kwa sababu ya uhaba wa nguvu. Uhaba ya nguvu. Kwa hiyo Yesu anawaambia kisha mtapokea nguvu. Mtapokea uweza. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo ushahidi ule unatokana na utendaji wa hiyo nguvu ndani ya hao watu, inatokana na madhihirisho ya hiyo nguvu ndani ya watu. Kwa hao watu wanakuwa mashahidi kwa sababu ya ule uwezo wa kimungu. Hao watu wanakuwa na uwezo wa kubishia wafalme kwa sababu ya ule uwezo wa kimungu. Hao watu wanakuwa na uwezo wa kuamrisha mambo yanatokea kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu. Na wewe umeitwa vivyo hivyo kama hawa. Wewe hujaitwa wito mwingine, umeitwa wito ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana, wa kujaa nguvu kwanza. Kujaa nguvu kwanza. Haleluya pendwa. Tuko pamoja. Na wakati mwingine Biblia inasema tu nguvu, wana wafundisha. Nguvu moja haiwezi kukusaidia. Yaani unapokuwa tuna nguvu ya Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna mazingira haitakusaidia. Kwa hiyo kila mwamini lazima awe na package ya nguvu zote ngapi? Tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila mwamini tafuta uwezesho wa nguvu zote tano, ili ifike sehemu uwe na mamlaka juu ya kila mazingira, ifike sehemu uwe na utiisho juu ya kila mazingira, ifike sehemu uwe na uwezo wa kuyakabili mazingira yoyote. Haleluya pendwa, tuko pamoja. Tumeshasema nguvu ya kwanza ni nguvu ya nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Andika, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ipo kwa ajili ya utoshelevu wa kila mahitaji ya rohoni. Unahitaji uwezesho juu ya kila miliki za adui, uweze kuzitiisha falme za giza, uweze kuzikemea mamlaka zilizokuzidi nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu katika kukabiliana na ufalme wa giza. Ufalme wa giza hatuukabili kwa nguvu zilizosalia nne, tunaukabili kwa nguvu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni kidole cha Bwana. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Unapokuwa na ile nguvu hakuna mchawi, unapokuwa na hiyo nguvu hakuna mganga, unapokuwa na hiyo nguvu hakuna pepo, unapokuwa na hiyo nguvu hakuna kinyamkela, unapokuwa na hiyo nguvu hakuna kinailepe. Unapokuwa na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu unaamrisha mambo katika ulimwengu wa roho na mambo yanakutii sawasawa na utakavyo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wewe zaidi ya nyamkela wote, wewe zaidi ya waganga wote, wewe zaidi ya wachawi wote, wewe zaidi ya mizimu yote, wewe zaidi ya mapepo yote, wewe zaidi ya ibilisi, na hakuna cha kukushinda wewe uliye na Mungu.
Haleluya pendwa. Na hapa ndipo Mungu anapokuambia nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule adui shetani, wala hakuna la kukushinda. Kwa nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu iko na wewe, nguvu ya Mungu iko na wewe. Haleluya pendwa. Nguvu ya pili ni nguvu ya kiuchumi. Nguvu ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokosa hiyo nguvu, umekosa uwezo wa kutatua mahitaji, umekosa uwezo wa majawabu ya mambo yote. Kuna vitu vinahitaji kujibiwa kwa fedha, si kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati mtu mwenye mamlaka ya kiuchumi atakaa kwenye nafasi na wewe mwenye mamlaka ya roho utakaa pembeni, kwa sababu wakati ule anayetambulika ni yule mwenye mamlaka ya kiuchumi, ana nguvu ya uchumi. Sehemu kwenye harusi atapokelewa, atapelekwa mbele, heshima yake, nguvu ya uchumi. Yeye ana kadi ya VIP. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Na uwezo ukalalamika, jamani, mimi sasa mbona nimekuja naye, bwana mwenyewe mmempeleka mbele, mimi nyuma. Utakuta kuna watu wanakuambia he is not your type. Huyu ni viwango vingine, acha tumpokee huku. Naona yeye anasema mkuu, nenda. Haleluya pendwa. Lakini kiroho umemzidi sana. Na wakati mwingine ana mapepo, lakini yeye wakati ule ana nguvu ya nini? Ya uchumi. Nguvu ya uchumi. Mwenye nguvu ya uchumi ndio aliye na uwezo wa kuamua kufanya chochote. Akaamua tu kwa sababu ya jeuri ya hela, akaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua tu akawanunua wote hapa, akawahamisha wote, halafu akaweka anachokitaka. Hiyo mamlaka anaitoa wapi? Nguvu ya kitu kinachoitwa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nguvu hiyo ya fedha inabadilisha mazingira, inabadilisha muonekano wa mambo, inabadilisha vitu vinavyoshikika na kukamatika. Nguvu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe kama mwamini lazima uwe na hiyo nguvu. Haleluya pendwa. Kwa sababu unapokuwa na hiyo nguvu, umekuwa na sauti, umekuwa na majibu, umekuwa ni mtu uliye na uwezo wa kusikilizwa. Wa kusikilizwa. Unapokosa hela na pointi zako zinakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata ukiwa kwenye kikao cha serikali za mitaa, ukinyosha mkono hawakuoni. Kwa sababu gani? Huna hela. Ila kuna mtu akinyosha tu hivi kama hataki, wameshafanyaje? Wameshamuona. Kwa moyo anaweza akatuambia kitu. Anaweza akatuambia kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe wapendwa katika Bwana. Na usifikirie haya mambo ya kwamba hayakuhusu, yanakuhusu. Haleluya pendwa. Ili upate ile furaha kamilifu ya Kristo, lazima hivi vitu vyote vibalance. Lazima hivi vitu vyote vibalance. Yaani ukiwa na nguvu ya rohoni peke yake unakosa nguvu ya kiuchumi. Kuna ya balance. Kuna sehemu hautakuwa na ule ujasiri mtimilifu, hautakuwa na ile amani timilifu, hautakuwa na ile furaha timilifu, hautakuwa na ile na ile amani ya Kristo iliyotimilika. Utakuwa na mashaka moyoni na wasiwasi. Umekosa nguvu ya uchumi. Yaani ikitolewa tu sadaka itaanza, yaani akisema sadaka unashtuka kuna kitu inaingia ta ta ta. Unawashwa kukaa kiti akikaliki, unaangalia jirani ndio anaandaa, wewe huna ya kuandaa. Unaingiza mkono. Kuna watu wanakujaga na ajabu sana, mkono mweupe. Lengo anakwepa aibu, lakini Mungu hadanganyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya uchumi. Nguvu ya tatu ni nguvu ya mamlaka. Ndio maana tunawaambia tafuteni nafasi za kuwa watu wenye sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali utatulia ukiwa na Roho wako Mtakatifu, ukiwa na fedha zako, lakini umemkuta mtu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani utatulia, vyote vinakaa. Kwa nini? Huyu ana mamlaka na atakwambia lolote. Haleluya, pendwa katika Bwana. Tuko pamoja. Umejua kwa daktari aliye na mamlaka ya matibabu ya mwili wako, akwambia haya, vua.
Huwezi ukamuuliza nifanye nini? Shangaa tu mtu papa na papa. Zote. Wewe huwezi kubisha, yaani unaporomoa tu. Ana mamlaka ya nafasi yake. Bwana Yesu sana. Na nakwambia anakuchoma sindano. Huwezi mpangia nichome hapa. Anachoma atakapo. Ana nini? Mamlaka. Bwana Yesu sana. Wewe ukafika kituo cha polisi umejaa roho na hela, ukaanza msinione hivi mimi nina Roho Mtakatifu, alafu mimi ni mwenye, yaani wewe utakula mitama mateke, yaani utakaa chini utaobei. Hapo umekuja pengine wana nini hao? Mamlaka. Bwana Yesu sana. Unafika pale wewe sijui ni nani nani wanani, utamkuta pale mwenyekiti wa mtaa, kuna kitu anatakiwa saini mwenyekiti wa mtaa. Anambia bwana toka njoo saa 8. Nina haraka mzee. Sasa haraka yako mimi nifanye? Nimesema hivi nitakuwa na muda saa 8. Full stop. Unaenda mtu wa watu na hela zako, maneno zako. Aliona gari lako yeye hana hata gari, ana baskeli. Saa 8 unarudi. Subiri kidogo hapo. Namalizana na hawa nilionao hapa. Watu wanaongea kawaida, tunasema yaani huyu angejua mimi ni nani. Wewe ni nani? Yeye ndio jua yeye ni nani. Bwana Yesu sana. Bwana asifiwe sana. Mamlaka. Haleluya. Lazima ifike sehemu uwe na uwezo wa mamlaka katika nafasi yako. Tuko pamoja wapendwa katika Bwana? Mamlaka. Watumishi wa Mungu akisimama katika hii madhabahu anasimama kwa mamlaka. Sema, haya simama, wote mnasimama. Fumba macho, ulize tunafumba ya nini? Maelezo yanafuata baada ya kuwa umefumba tayari. Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka. Haya, piga makofi, tunapiga nini? Yaani utapiga tu. Mamlaka. Kasimama kwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa katika Bwana. Mamlaka ni nguvu ambayo mwamini anatakiwa awe nayo ili iweze kumsogeza kwenda nafasi nyingine. Bwana Yesu sana. Unapokosa mamlaka unaweza kukwamishwa. Kwa ndio maana tamani kuwa mtu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kuwa mtu ambaye Bwana anakuinua na kupeleka kwenye nafasi za maamuzi. Uwe mtu mwenye maana katika dunia hii. Nguvu ya nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya kimwili. Nguvu ya kimwili. Nguvu ya kimwili. Kuna mtu unaweza ukawa na nguvu ya Roho Mtakatifu imejaa. Una nguvu ya hela imejaa. Una nguvu ya mamlaka imejaa, lakini wakutana na kibaka mmoja tu. Kibaka yani hataeleweki. Anapanga limekaa hivi. Kwambia mzee kaa chini. Inuka juu. Vua nguo zako, toa kila kitu. Jamani. Vyote unatoa. Una mamlaka yako. Lakini umekutana na jamaa ambaye anatumia nguvu ya nini jamani? Nguvu ya mwilini. Unabisha, unateke, umenyanyuka. Kajamaa kamesha kula kareti. Nyanyua mikono, mikono juu. Weka chini, geuka, tembea, kimbia. Kama ulikuwa umecheleweshwa. Bwana sana. Bwana asifiwe. Mchungaji mmoja alikuwa muombaji sana, ametoka kwenye maombi usiku. Kuna vibaka wamemvizia. Sasa walipokuwa wamemvizia vibaka, ikafika sehemu Roho Mtakatifu akamsaidia. Uzuri nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwepo, Roho Mtakatifu anamsaidia. Roho Mtakatifu akamwambia sasa simama hapo hapo. Akasimama, akamwambia vua nguo zako zote. Akasema hivi, nasikia roho, nasikia pepo. Akasema ni mimi Bwana, vua nguo zako zote. Akavua yule mchungaji zote, weka pale. Akasema beba, weka kichwani. Akabeba akaweka kichwani. Akasema haya, anza kuimba. Akaanza kuimba pambio. Wale vibaka wanachungulia, anasema hapiti tu, mbona huu ndio muda wako kutoka kwenye maombi. Awashangaa, sasa kuna jamaa anakuja, itakuwa Bwana lile chizi halina nguo kwanza linapita. Amepita pale, baada hapo akaenda kuvaa akaondoka. Mungu akamwambia pale kulikuwa na kitu. Bwana sana. Mungu ana uwezo wa kukuepusha hata na kibaka, lakini kwa sababu gani? Ana nguvu. Bwana sana. Kiasi ambacho ukipita huna masikio. Wameshakata masikio. Shangaa unakuwa mtu maarufu kwa mchungaji asiyekuwa na masikio. Ndio tunapoabudu sisi. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwokoa mtu.
Kwa mtu mwenye mamlaka ya kimwili. Herode mfalme kipindi cha Yesu alikuwa na mamlaka. Haleluya pendwa. Ana mamlaka ya kiutawala na ana mamlaka ya kimwili ya jeshi. Ilibidi Mungu amwambie Mariamu na Yusufu, kimbieni Misri, kwa sababu hii nguvu ya kushinda nayo kwa maombi. Haleluya pendwa, inahitaji muda wake, tokeni. Wewe unasema Bwana Bwana, wewe wajua yote, nitakemea. Kemea. Kemea. Ukishaona panga alikemelekagi. Bwana sana. Yaani kuna vitu jamani unaweza kemea. Ukiona pepo linafanya hivi unakemea, lakini ukaona panga linawaka wewe cha kabisa. Hiyo nguvu nyingine hiyo. Nguvu nyingine. Unaona mtu ameshika bastola eti kwa jina la Yesu, bastola itoe maji, bastola itoe maji. Yaani hapo ni kuomba, Bwana niende mahali pema peponi, nisaidie dhambi zangu zote, natubu dhambi kwa sababu naelewa bastola huwa haina makosa. Haleluya pendwa katika Bwana. Mungu anataka uwe ni mtu ambaye unajielewa na unamiliki nguvu zote. Haleluya pendwa katika Bwana. Nguvu ya tano ni nguvu ya maarifa. Nguvu ya maarifa. Kuna watu ni walimu wakubwa sana na wametoka kule wana vyeo vikubwa, wakati mwingine ni wakufunzi. Mungu amemuinua, amempromote, ni mwalimu wa chuo, ila anatakiwa kuongeza maarifa. Anakuta kajamaa tu kaambia kaa chini, leta daftari lako, umeandika madudu gani haya? Mtu mzima ovyo umeniandikia. Sema samahani sana, nielekeze. Kana nguvu ya maarifa, kana mwelekeze. Bwana Yesu sana. Bwana asifiwe. Kuna mahali utakaa chini kwa sababu kuna kitu hujui, na kuna mwingine mtoto tu wa kawaida atakuja kwa sababu anajua, ataelekeza kitu usichokijua. Ndio maana Mungu anasema maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa ni nguvu, maarifa ni mtaji. Lazima uongeze maarifa. Ukimiliki hizi nguvu zote tano, haleluya pendwa katika Bwana, ndipo unapokuwa majibu ya dunia. Haleluya. Na ndipo unapokuwa mwanga wa ulimwengu, kwa sababu una mamlaka, unaweza. Kwa hiyo Bwana anataka uongeze nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka nguvu mpya izaliwe, uweza mpya izaliwe, lakini unapoongeza nguvu ya rohoni usisahau hivi vingine. Vyote viende sambamba. Haleluya pendwa, unahitaji nguvu mpya, na Bwana amekwambia kisha utapokea nguvu, akisha kujilia juu yako Roho Mtakatifu. Hakutaja nguvu za aina gani. Hakusema kisha utapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, akisha kukujilia juu yako Roho Mtakatifu, kisha mtapokea nguvu, na nguvu haina wingi. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtapokea mamlaka, mtapokea uwezeshaji, mtapokea neema. Kwa hiyo Mungu anataka na anatamani kukuona mtu wake ukiwa umejaa nguvu. Na naelewa. Bwana Yesu sana. Bwana asifiwe sana. Nguvu. Na Mungu anataka ujae nguvu kwa sababu hiyo hiyo niliyosema, kuna viwango utaweza kufika bila nguvu ya Mungu. Yaani utatamani, utatamani, utatamani ila hautaweza kufika. Utajaribu kwa jitihada zako lakini unajikuta unarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uweze kupenya na kuendelea kupenya, lazima kila wakati uzidi kujaa nguvu. Na Yesu alisema, jamani, ninyi ni matawi kwenye mzabibu na bila mimi nyinyi hamwezi lolote. Kwa hiyo kuna mambo bila Mungu hautaweza. Na ndio maana anaambia Zerubabeli, si kwa uweza wako wala si kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana. Na wewe kuna mambo umejaribu hayawezekaniki, kuna mambo umejitahidi hayaendi. Shida sio wewe, shida imekosa nguvu ya Mungu. Bwana anataka kujaza uwezo ili ukienda kwenye mambo yako yale mambo yakutii, kwa sababu ndani yako kuna mamlaka ya kimungu. Mamlaka ya kimungu inakusaidia. Bwana Yesu sana. Inakupeleka asipoweza kupeleka mtu, inakupeleka asipoweza kuchukua mtu. Kwa lazima utambue ya kwamba Bwana anataka viwango vipya, sio nguvu ile uliyokuwa unatembea nayo.
Anahitaji nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji uweza mpya. Jana nilikuwa natafakari sema hivi, Mungu kwa nini umejibu kwa haraka? Unajua Mungu anapofanya kitu bado wewe na nafasi ya kujiuliza. Kwa bado najiuliza, jana najiuliza. Nasema kwa nini Mungu umefanya kwa haraka, umejibu maombi kabla ulituambia miaka 5, sasa ni 4. Kaniambia wewe Bwana ujielewe. Hesabu vizuri kama 5 haijatimia. Nikaanza 2020, 21, 22, 23, 24. Akaniambia sasa haijatimia. Nikaanza kusema hivi kweli jamani imetimia? Mbona kama vile kuna tarehe zinajikompensate. Akaniuliza mlianza kuomba lini? Haleluya, wapendwa katika Bwana. Mlianza kuomba lini? 2019 kutokea mwaka 2020. Haijaisha, imeisha. Mingapi? 5 kamili. Mimi ni Mungu nisiyechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mungu nisiyechelewa. Wewe ulijichanganya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana amejibu kwa wakati, na wewe lazima ujue kwamba kuna vitu Mungu hatachelewa. Anahitaji nguvu ndani yako. Amsha nguvu, panda viwango. Ni majira ya kuvuna, ni majira ya kuongezeka, ni majira ya kumiliki, ni majira ya kuendelea, ni majira ya kutawala, ni majira ya kutiisha, ni majira ya kununua na kupanda na kuongezeka na kujenga na kustawi. Bwana ametimiliza kazi yake, anasubiri wewe upande viwango ili Bwana atimilize ya kwako. Haleluya pendwa. Anasubiri Mungu upande viwango. Pande viwango. Kwa Mungu amejibu kwa wakati. Mimi nilikuwa sina jibu, nilikuwa najua ni 4. Jana ndio nikajua 5 imekwisha. Kwa sababu unapiga maombi jamani mpaka 2025, mpaka 2025 Mungu anatuangalia tu. Anatuangalia tu mpaka 2025. Mimi sitafanya ndani ya miaka 6 mnaoisema nyie bila kujua. Mimi nimeahidi 5 ya msingi wa maisha, na hiyo 5 ya msingi wa maisha imeisha pasipo kujua, na Bwana akatangaza amekwisha kujibu mwenyewe. Haleluya pendwa. Nini ambacho tunatakiwa tukifanye ni kutekeleza yale Mungu amesema. Na nini ambacho tunatakiwa tukifanye ni kuanza kumuita Mungu sasa. Bwana, kweli 5 imeisha. Haleluya. Unasemaje? Kuna miaka mingapi unatupa? Maana Mungu akaririki. Alitembea na 5 kwanza, anaweza akaenda na 3, anaweza akaenda na 10, anaweza akaenda na zaidi, ama akaenda na pungufu kulingana na majira anayojua yeye. Nataka nikutie moyo ya kwamba unahitaji viwango vyako vipande, maana majira uliyoingia ni majira ya mavuno. Hauwezi kuvuna bila kuongezeka viwango, bila kuongezeka nguvu. Bwana anataka ujae nguvu, uwe shahidi wake kuanzia Yerusalemu uende Samaria mpaka miisho ya dunia. Anataka kutumia wewe kubadilisha dunia, na Bwana anaweza kupindua ulimwengu kupitia wewe uliye mnyonge na mdogo uliopo hapa. Ana uwezo wa kubadilisha mambo ya dunia hii. Haleluya pendwa. Bwana anaweza. Ni sisi tu watu tunajichanganya. Unajua wengi tunaomba ila hatuna uwezo wa kuconcentrate kwenye maombi yetu. Ndio alichokuwa anasema katibu hapo. Ni watu wataalamu wa kuomba prayer point. Yaani ukitangaza maombi, tupe prayer point, analyze what we are going to pray for. Unaambia Bwana tunaombea uamsho, tunaombea maisha binafsi, tunaombea kanisa, anasema okay, it is done. Baada hapo anasahau. Yaani mfungo ukiisha, maombi yameisha, kila kitu kimeisha. Hana muda wa kufuatilia. Twende tukifuatilia kila jambo tuliloombea, twende tukifuatilia kila jambo tulilopanga, twende tukifuatilia kila kitu ambacho Mungu amesema, kwa sababu Mungu anatembea kwa series ya matukio. Mungu atakuwa anakuanzishia kitu kipya, baada hapo anaanzisha kipya kingine, baada hapo atakuwa ni Mungu asiyekuwa na mwelekeo. Mungu anataka akwambie ninakupeleka Kanaani, full stop. Haijalishi njia utaipita, lakini kila hatua yako moja inaelekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa kuna mahali Mungu anakupeleka. Miaka 5 ya msingi wa maisha ambayo alituahidi imekwisha na amekwisha jibu. Ukiangalia utauona msingi wako. Haleluya pendwa. Sasa hizi nenda katathmini kipi nimepata ambacho ni msingi.
Ninacho ambacho tayari ni msingi, ni maarifa, ni utulivu, ni amani, ni familia, ni mtoto, ni nini Mungu amefanya, ni kazi, ni mtaji, ni mradi, ni maono, ni idea fulani Mungu kanipa, ama kuna kipi Mungu amenipa. Na hicho hicho kidogo ambacho Mungu amekupa kina maana ya kukuinua ukawe jemedari. Bwana Yesu sana. Usiupime msingi katika matokeo yanayoonekana. Mungu atembeagi hivyo. Mungu anaweza akawa amekupa idea, just an idea, na ile idea ikatengenezeka kuwa msingi wako wa maisha. Just an idea amekupa. Kuna kitu Mungu amekupa, kuna kitu Mungu amekutazamisha, hata maarifa, kuna kitu umepokea. From there build your standard. Tengeneza standard zako. Bwana Yesu sana. Bwana asifiwe. Jenga kuanzia hapo kwenda. Jenga kuanzia hapo kwenda. Kama ni kwenye utulivu, jenga kuanzia hapo kwenda. Kama ni kwenye majaribu na misukosuko, jenga kuanzia hapo kwenda, kwa sababu hata majaribu na misukosuko unaweza ukawa msingi imara wa maisha yako. Bwana Yesu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wote tunasikia neno la Mungu, kitakachotofautisha ni utendeaje kazi neno la Mungu. Full stop. Yaani wote utasikia, wote utabatizwa ubatizo ule ule wa neema ya Kristo. Wote utaongelea katika ile ile neema ya Kristo, lakini mwenye kuleta matokeo ni yule anayefanyia kazi neno la Mungu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ni mbegu. Ni mbegu, is a seed, just a seed. Inahitaji udongo wa moyo. Ipandwe mbegu ya makubwa kwenye moyo wa mwamini, na ile mbegu istawi, ikue, ichanue, huku inapaliliwa na kumwagiliwa. Na hapo ndipo anasema huyu mtu atavuna matunda kwa kuvumilia. Atavuna matunda kwa kuvumilia. Wengi hatuna uvumilivu, wengi tunatamani matokeo ya haraka ya pupa. No, Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu alituumbia majukumu. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Adamu, kuanzia leo ardhi imelaaniwa, na katika hiyo kwa jasho lako utakula, na itakuzalia miiba. Miiba ni mapingamizi. Miiba ni mapingamizi. Hakuna breakthrough itakayokuja tu, just a breakthrough, simplest breakthrough, no. Inahitaji struggle, inahitaji machozi, inahitaji uvumilivu, inahitaji jitihada, inahitaji kuwaza sana, kuomba sana, kutafakari sana, kutafuta namna sana. Na wengine wa Mungu akijibu atafuti namna. Baada ya Mungu kujibu, struggle to find a way. Mungu anaingia ametokezea, lakini iko wapi? Wale mwingine anafungua Mungu mageti anatuacha. Sisi wenyewe ndio kazi yetu kutoka. Kazi yetu kutoka. Si kila wakati Mungu atakapokuwa anakuja kumponya mtu kiwete, hata yule mponyaji atamshika mkono. Kuna wakati unatakiwa wewe mwenyewe kwa neno la Bwana ujishike mkono usimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mambo kwenye ufalme anahitaji wewe mwenyewe. Imagine yule alikuwa ameparalyze, amepooza, mtu amepooza miaka ya kutosha, akapooza, kaletwa kwenye godoro. Watu wametoboa dari, wameshusha mtu. Na Yesu anamwambia inuka, jitwike godoro lako, fanyaje? Uondoke. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Wewe imagine unaumwa, you don't have an ability even to get up. Huna nguvu hata ya kuamka, to wake up, huna uwezo huo. Mtu anakuambia from nowhere, ana declare tu, yuko mbali. Sima, inuka, chukua godoro lako, jitwike uende. Yaani pale ungejaa mawazo, naendaje na amkaje, hivi anajielewa, bora nisingekuja, ungeanza kulia. Haleluya, pendwa katika Bwana. Lakini yule mtu wa Mungu akasimama. Nguvu ya kusimama alitoa wapi sijui. Akajitwika godoro, akaanza kupita katikati ya watu. Wanamuuliza, nani amekufanya kuwa mzima? Akasema, yeye aliyeniambia ya kwamba simama, jitwike godoro lako uende, ndiye aliyenifanya kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe leo katika hali yako duni kabisa, uko pale okay. Kama mtu aliyepooza katika uchumi, umepooza. Mungu anakuambia simama kwa miguu yako uende, jitwike godoro, beba mizigo ulionayo, nenda mbele.
Unakuwa na uwezo wa kuchukua neno lile uende mbele. Au unakuwa na uwezo wa kuanza kuita Bwana neema yako na rehema yako. Mungu, najua wewe umesema tu sio lielewe, hebu njoo nisogelee nipime joto. Yesu ana kazi ya kupima joto la mtu, ni daktari huyu. Yesu angalii joto limepanda au limepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye pale pale uliponyanyuka nenda. Sasa unataka tupapase kama yule nani mkoma Naaman. Anasema mtu gani huyu? Mimi nilizani anatoka ndani anipapase papase aniombee, aniwekeweke, aombe nione namna anavyolia, wingu inavyomshukia, nione kuna nguvu inafanyika. Sasa ananiambia niende Yordani nikajichome mara saba. Kuna mito mingapi huko nikotoka mizuri kuliko hiyo Yordani yako? Watu wanamshauri, je, angekwambia kubwa kuliko hilo usingeweza? Wale angetaka jambo kubwa usingeweza. Akasema basi hamna shida, twende. Anaenda kujaribu Mungu anasemaje. Kuna mambo Mungu leo anaongea ambayo hayatakupa matunda kwenye akili yako, yanahitaji imani kuyapokea. Bwana sana. Na usipoyapokea kwa njia ya imani huwezi yamiliki. Imani lazima iweze kuamini Mungu amesema nini, sio nini naona. Kasema nini, na uweze kusimamia kila amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Naamani anakwenda yule mtu Yordani anajichovya, anajichovya, anajichovya. Ya saba anatoka mikono yake imetakasika, furaha ndipo inakuja. Lakini baada ya hapo ule muujiza kapambana nao muda mrefu. Na mimi najua la Mungu kulipokea ni kazi. Hata hapa bado najiuliza hivi kweli kweli kuna msingi hapa? Maana unaona hakuna chochote, hakuna dira, hakuna mwelekeo. Una msingi tayari. Na ukidharau huo msingi, umedharau mwanzo wako. Na ukidharau mwanzo hautakuwa na mwisho. Haleluya, pendo katika Bwana. Simama. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako uende. Haleluya. Paulo na Yohana ni Petro na Yohana anawaambia yule kiwete, yani hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tunachokupa. Kwa jina la Bwana majeshi, simama uende. Haleluya. Na mimi nakwambia Bwana yupo hapa, anataka usimame uende. Na mimi sina fedha, sina dhahabu, lakini kwa jina la Bwana majeshi, simama uende. Bwana atakusaidia, Bwana atakutokea. Kwa jina la kamanda Yesu aliandika Golgotha, akapigwa akaumizwa ili wewe salama. Simama uende, Bwana atakusaidia, Bwana atakuwezesha, Bwana atakutokea, Bwana atakuinua, Bwana anafanya njia pasipokuwa na njia, anafanya mito jangwani, anatokeza chemichemi mahali pakavu. Huyo ndio Mungu unayemwamini. Bwana Yesu sana. Hahitaji uone kitu. Haleluya wapendwa. Ndipo uamini, anahitaji uamini ndipo uone kitu. Tarudia. Mungu hahitaji uone ndipo uamini, anahitaji uamini ndipo ufanyaje? Uone. Matokeo unayoyatamani yanatengenezwa na imani kwanza. Unaamini kile Mungu asemacho. Unaamini kile Mungu anakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini kile Mungu anasema na wewe unaamini. Gideoni Bwana anamwambia Bwana, ondoka kaliokoe taifa. Anaanza, Bwana sisi ndio, mimi ni nani kwanza na disqualify, jamaa yangu ni kitu gani, uwezo hatuna wa chochote, naondokaje kwenda? Mungu anamwambia ondoka kwa uwezo wako huu. Bwana Yesu asifiwe sana, ukaliokoe taifa. Na taifa kipindi hicho linapigana na Wamidiani. Wamidiani walikuwa ni watu mashuhuri kipindi hicho kwa habari ya vita. Na huyu anaambiwa kuliokoa taifa lililo mateka peke yake, asimame. Akasimama. Bwana asifiwe sana. Bwana akampa maelekezo. Cha kwanza cha kufanya, kavunje madhabahu ya baba yako. Nenda katoe sadaka, ivunje ile madhabahu. Nakwambia kuna mambo yatavunjika ukiongezeka nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yamekushikilia. Kuna madhabahu za baba zako lazima zivunjike. Kuna madhabahu za mama zako lazima zivunjike. Na utoke kinara mbele ya watu wale. Ukisema yuko Bwana wa vita, mfalme wa wafalme, anakuja akihuruma Kama simba ili aliokoe taifa, aliokoe familia na mikono ya watu wabaya. Mungu anataka wewe ufanye maamuzi. Bwana Yesu sana. Wewe ndio ufanye maamuzi. Kwa unapofanya maamuzi unahitaji nguvu mpya. Nguvu mpya. Uweze kuzaliwa. Bwana Yesu sana. Uweze kutokea. Na nguvu mpya haina mbadala. Uweze ukasema acha yatatokea, hayatokei. Bwana asifiwe sana. Yaani tumeitwa kwenye uwanja wa mapambano na vita vyetu ni vya kila siku, na tunapigana juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapigana, we wage war against those principalities. Kwani kwa sababu Mungu ametuitia hayo. Ila tunawezaje bila nguvu? Tunatakiwa kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uwe na nguvu ndani ijae. Usiwe na hofu ya chochote. Iwe inafika sehemu unatumia mamlaka ulionayo kimya kimya. Bwana asifiwe sana. Unaongea unachokijua kwamba Mungu katika hiki ninachokisema ametenda. Kwa sababu Mungu anataka mtoto wake akue kwa level ya kuzungumza mambo yatokee. Sio kwa level ya kupiga unalia, just speak out. Bwana asifiwe sana. Ukue kwa kiasi ya kuambia mti wa mforosadi, mti wa mbuyu, ukue kwa kuambia mlima ng'oka. Just you speak. Bwana Yesu sana. Yaani unaongea kinatokea. Ndio imani ambayo Kristo anataka kila mmoja idevelop ndani yake. Haitakuwa rahisi lakini itawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukipandisha viwango na kutaka nguvu mpya, na Mungu atakusaidia. Kwa ukiangalia maisha yako, kuna mambo yamefunga hatima yako. Kuna vitu vimefunga hatima yako. Kwa Waamuzi 15 tuliyosoma tunaona ya kwamba nguvu ilishuka. Ilipomshukia nguvu huyu mtu wa Mungu Samsoni, tunaona ile minyororo na vile vifungo vinaachilia, vinakatika. Kwa unahitaji nguvu asubuhi ya leo. Haleluya wapendwa. Ile nguvu ya Bwana itakaposhuka kuna minyororo inaachilia. Kwa nini Kristo alikuja? Alikuja awahubiri maskini habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya kufunguliwa kwao. Kwa hiyo kila mtu ambaye Mungu amempa kitu ana vizuizi vingi. Lakini nguvu ya Mungu inaposhuka, minyororo iliyofungwa inakatika. Bwana Yesu sana. Kumbuka wenye kukuvuta na kuchelewesha wengi. Wengi. Ziko madhabahu nyingi zinazokutafuta nyingi sana. Unawezaje kupenya? Unahitaji nguvu. Nguvu ya Mungu inaposhuka inashughulika na usiyoyajua. Bwana asifiwe sana. Wewe una limitation ya kuona, lakini Roho Mtakatifu anapokuja ana uwezo wa kuona usiyoyaona, ana uwezo wa kukwambia usiyoyajua, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana ambayo wewe mwenyewe kwa akili zako usingaliweza. Kwa nini? Yeye ndiye anayefahamu mambo ya Roho. Lakini yeye pia anachunguza sana hata siri za Mungu, mafumbo ya Mungu, anatuambia taarifa. Moja kitu ambacho kitamani ni kujua msingi upi Bwana amenijengea. Bwana Yesu sana. Kwa sababu Bwana kashafanya. Kwa kanisa tunaweza tukaona wazi wazi, ila kwetu binafsi kama mtu mmoja mmoja ni kipi Mungu kafanya kama msingi. Tuko pamoja wewe? Kwa kanisa tuna viwanja viwili. Wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa tuna majengo ambayo hiyo miaka hayakuwepo, yametokea ndani ya miaka hiyo. Kwa sisi kama kanisa tuna uwezo wa kujua ndio msingi wa kanisa. Haleluya, pendwa katika Bwana. Kwa kanisa tuna sauti ya Mungu ya kwamba hili ni kanisa amelichagua la kimataifa. Kwa tunapotembea tunajenga kanisa la nini? An international church. Haleluya, pendwa katika Bwana. Tuko pamoja pendwa. Kwani amekwisha kusema. Kwa kanisa ameshakwisha kutuambia ametupenda, ametukubali, tuendelee mbele. Kwa kanisa inakuja kwa mtu binafsi, mimi kama mchungaji, wewe kama mshirika, ni kipi Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho Mungu amekupa ni nafasi ya elimu, ni ujuzi, ni wazo, ni neema, ni kibali, ni upako. Kitu gani Mungu amekupa? Haleluya, pendwa katika Bwana. Ukitulia utasikia sauti ikikwambia ni hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada hapo, nyanyuka kwa nguvu zote, mwamini Mungu na Mungu atakushindia.